Miungu, sijamwona Mungu kama wewe. Katikati ya miungu sijamwona Mungu kama wewe.
Haleluya.
Katikati ya walimu sijamwona mwalimu kama wewe. Nina sababu ya kukuinua Yawe, nina sababu ya
Yesu ametubadilisha huyu Yesu, changia gharama Yesu,
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
changia gharama Yesu, changia gharama Yesu,
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
ametubadilisha huyu Yesu, changia gharama Yesu, changia gharama Yesu.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ni Bwana maishani mwetu. Yesu ni Bwana, kaingia gharama mara moja na kutukomboa sisi katika utumwa wa dhambi. Ndio maana tunasema Yesu ni Bwana maishani mwetu.
Amen.
Haleluya.
Amen. Yesu ni Bwana.
Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Bwana Yesu kwa upendo wake. Ikiwa ni siku njema, nimetumwa na Yesu kusimama mbele yenu. Nimetumwa na Yesu Kristo kusimama mbele yenu kuleta neno la uzima wakati na majira haya. Ninaamini kwamba Roho Mtakatifu yuko katikati yetu, anatutetea, anatupigania na anatuvusha. Tegemea kwamba uko tayari kukutana na nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la leo ambalo Roho Mtakatifu alikuwa akinifundisha na kunielekeza, akasema mkajifunze na ukawafunze watoto wangu kwa neno linalosema mahusiano ya sadaka na Mungu. Mahusiano ya sadaka na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano ya sadaka yako na Mungu. Taangalia namna ambavyo sadaka hii inavyofanya kazi, mahusiano ya sadaka yako na Mungu. Tunaposema sadaka, sadaka ya kwanza ilianza Kalvari miaka 2000 iliyopita ya Yesu Kristo pale msalabani. Aliteswa kwa ajili yetu sisi tuweze kupona. Hiyo ndio ilikuwa ni sadaka ya kwanza ya damu ya Yesu Kristo. Maana siku za nyuma kwenye Agano la Kale walikuwa wanatumia sadaka za damu za wanyama. Walikuwa wakitambika au walikuwa wakifanya ibada zao kwa kutumia sadaka za damu za wanyama. Walikuwa wanachinja ile damu ya mnyama inapomwagika kwenye ardhi, kana ndio Mungu anasikia maombi yao. Na hata wakati mwingine walichoma nyama zenye mafuta sana, ule moshi ukapanda juu na Mungu akaipokea hiyo sadaka. Moshi kama ulielekea moja kwa moja juu, hata kama kulikuwa na upepo namna gani, moshi ulienda straight moja kwa moja. Wakapiga vigelegele na kusema hakika Yesu ametusamehe dhambi zetu na amepokea sadaka yetu kwa kipindi cha Agano la Kale. Lakini ashukuriwe mjumbe wa Agano Jipya ambaye ni Yesu Kristo aliyekuja kutukomboa sisi. Damu yake yatutosha. Leo hii hatuwezi kutumia damu ya mnyama, hatuwezi kufanya ibada za kuchinja eti Mungu atusikie, maana damu ya Yesu yatutosha. Ndio sadaka ya pekee ambayo Mungu alituachia kama zawadi kwetu sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka niseme kwa habari ya sadaka mbalimbali katika maisha yako. Sadaka nyingine ni muda wako unaotumia, sadaka ya muda. Sadaka ya muda unaotumia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sadaka ya muda unayofanya kazi ya kushuhudia. Sadaka ya muda wako huko ulikotoka, unasema naenda kwenye ibada. Kuna wengine wamerudi kazini, ameamua kulala. Lakini tazama, hii ni sadaka yako. Hata kama ndio na mambo ya kwako, lakini sadaka hii ya muda wako unaotoka toka mbali na kuja kwenye ibada, wewe ni mtu wa tofauti kabisa. Wewe ni mtu wa pekee. Wewe ni mtu wa pekee kabisa. Una viwango vingine vya kiroho, unaweza usijitambue na nini ulichokibeba. Kuna kitu ambacho umekibeba cha Mungu ndani yako. Uko kwenye viwango vingine. Kuna mwingine anasema ataenda kwenye maombi, mwingine anasema anasali Jumapili hadi Jumapili. Lakini unasema katikati ya wiki lazima nitafute uso wa Mungu. Unatoka kazini unasema naenda kutafuta uso wa Mungu. Lazima kuna wakati ujipongeze, Useme asante Yesu kunifungua katika hatua hii. Hiyo ni hatua mojawapo kubwa ya sadaka hiyo unaitoa. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka, tutaangalia sadaka ya watumishi wa Mungu hao. Tutaona namna ambavyo watoto wa uzao wa kwanza, watoto wa uzao wa kwanza alikuwa ni Kaini na Habili. Tunajua habari zao kwenye kitabu cha Mwanzo, namna ambavyo walimtolea Mungu. Kuna mmoja alitoa sadaka iliyo dhaifu, kuna mwingine alitoa sadaka iliyokuwa imenona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutaangalia namna ambavyo watoto wa Mungu hawa, namna ambavyo walikaa sawasawa, lakini mwingine alifanya ndivyo sivyo. Tutaangalia maeneo haya namna ambavyo neno linasema. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 na mstari wa 4, tutaona kwa habari ya Habili. Mwanzo sura ya 4 mpaka ule mstari, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 5. Amen. Neno la Mungu linasema hivi: Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona na wanyama za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Sikia, Biblia inasema hivi, Habili sadaka yake ilikubaliwa. Angalia katika ulimwengu wa roho, hawa ni watoto wa uzao wa Adamu na Eva, ni watoto wa uzao wa kwanza kabisa toka ulimwengu ulipoanza. Kwa nini tutasema, kwa nini wao wanaanza kumtolea Mungu sadaka? Na ilikuwa ni mapema kabisa, lakini Biblia inasema watu hawa walimtolea Mungu sadaka, waliagizwa watoe sadaka mapema kabisa. Tunaona namna ambavyo Kaini alitoa sadaka ambayo ilikuwa ni kilema, sadaka ambayo haikumpendeza Mungu. Biblia inasema Mungu hakuitakabali sadaka ya Kaini, alikubali sadaka ya nani? Ya Habili. Maana ile sadaka ilikuwa imebeba moyo wake, ilikuwa imebeba moyo wa Habili, ikaipeleka madhabahuni. Ile sadaka ikaubeba moyo wa Kaini, ikaupeleka madhabahuni. Na baada ya kuchunguzwa kwa Kaini, Mungu akasema sadaka hii sio sawa. Biblia inasema mara ghafla Kaini akaghadhibika, akakasirika kwa sababu mwenzake amefanya nini? Ametoa nini? Sadaka. Uso wake ukafanya nini? Ukakunyamana, akakasirika. Ndio maana kuna wakati mwingine ulimwengu wa roho giza, unapotoa sadaka ulimwengu wa roho unafanya nini? Unakasirika. Unapotaka kumtolea Mungu sadaka ambayo imenona, unashangaa vita inanyanyuka mbele yako. Na hata wakati mwingine majaribu yanasogea mbele yako. Umepata sadaka ya fungu la 10, unashangaa vita inaanza kutanda kwenye hilo fungu la 10. Vita ya fungu la 10 inaanza. Umepata milioni 5, kutoa ile 500,000 ni shughuli kweli kweli. Nitoe zote hizo? Tatoa 200,000 tu. Maana katika hilo tayari mtu anaanza kujaribiwa. Anaanza kujaribiwa kwenye fungu lake la fedha. Moyo wake unaanza kupata shida ndani ya ile fedha. Lakini Biblia inasema kwamba kuna sadaka mbalimbali. Sadaka ya fungu la 10, moja wapo ya sadaka ya fungu la 10. Sadaka ya fungu la 10 ni ya Mungu mwenyewe. Sadaka ya fungu la 10 ni ya Mungu mwenyewe. Sasa jiulize, je, huyu Mungu anapewa sadaka? Uliwahi kumwona? Unampelekea sadaka, tunamwona. Tunamwona katika roho. Watumishi wa Mungu wanasimama madhabahuni, wanaifanya kazi ya Mungu. Anasema Walawi ni watumishi wanaosimama kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Kila wakati wako kazini mwa Bwana, hawana shamba, kazi yao ni kulia na Bwana. Wanabebeshwa mizigo ya washirika mbalimbali na kupeleka mbele za Bwana. Wako kwenye kipindi cha maombi, wanafanya maombi. Biblia inasema hiyo sadaka ya fungu la 10 ni ya Mlawi, ya mchungaji anayekutunza kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haiendi kwa yatima wala mjane. Watu wanashindwa kuelewa pale. Kupeleka sadaka yako kwa mjane na yatima umekosea. Hiyo sadaka ni kwa ajili ya watumishi wa Mungu wanayefanya kazi ya Mungu tu. Hilo ndio fungu lao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kwa hiyo ndio ameagizwa Biblia inasema msiache kutoa. Hili ni agizo. Umepata fedha yako itunze kwa ajili ya sadaka fungu la kumi. Na Mungu ataona namna ambavyo baraka zako, mahusiano yake na wewe kupitia baraka, kupitia sadaka yako yataanza kufanya mabadiliko ya kiroho. Kwanza utabadilishwa rohoni, utabadilishwa kwenye shughuli zako, utabadilishwa afya yako, utabadilishwa kila kitu kwenye maisha yako. Kila kitu kitakaa sawa. Maana sadaka inanena. Kuna vitu vingine nilifundisha nikasema havipigwi kwa maombi, vinapigwa kwa nini? Sadaka ya fungu la kumi. Unaweza ukaomba kwa miaka mingi sana, lakini mtu huyu kama mkono wake ni mfupi, sadaka ya fungu la kumi hatoi. Yaani anang'ang'ana apate baraka tu. Lazima upande mbegu ili uweze kuvuna. Na hiyo ndio mbegu ya kumpa mtumishi wa Mungu, kumpa Mungu ambaye ni sadaka yake ya fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna aliyemtolea Bwana Yesu akapoteza. Hakuna aliyemtolea Bwana Yesu akafilisika. Hakuna aliyemtolea Bwana Yesu mambo yake yakawa ikabodi. Lazima utukufu wa Bwana utaonekana kwenye kazi yako. Biblia inasema hakuna mwenye udhuru mbele za Bwana hata mmoja ambaye hatoi. Maana hata kama ni kidogo ndicho kipato unachokipata. Hata kama ni shilingi 5,000, 500 sio ya kwako, mpe Yesu. Kama ni shilingi 10,000, 1,000 sio ya kwako, 9,000 kula. Hiyo 1,000 mpe Yesu. Mimi katika maisha yangu kila nilichokifanya nilipanda mbegu ya sadaka. Nilijifunza kupitia hizo baraka namna ambavyo Yesu anapita kwenye eneo la mfumo wa baraka kwa habari ya kupanda ili nivune. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama upandi sadaka kwenye maisha yako, ina maana kwamba hutakaa uvune. Hutakaa uvune. Utasikia wengine wanashuhudia, wanabarikiwa, wanasonga mbele, wanashangaa kwani sibarikiwi? Na wapendwa wengi sana wengine kwa sababu ya upako walio nao hawamtolei Mungu. Anajua upako wake umetosha. Sadaka haina mchungaji, haina nabii, haina mtume, haina mwinjilisti, haina mwalimu, haina zile karama na zile huduma zote zile ambazo Mungu amewapa watoto wake. Hiyo yani kila mmoja lazima atoe. Uwe ni mchungaji, uwe ni nabii, uwe ni mtume, lazima utoe kwa Bwana. Wote tunaenda mbele za Bwana tunamtolea Mungu. Wakina Ibrahimu walikuwa wamebarikiwa, lakini walitoa sadaka za kugusa moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ni ya watu wote, hata kama una upako wa kufurika, hata kama una upako wa kukemea mapepo yanakutia yanaondoka. Kama utoe sadaka, hiyo ni nguvu ya Mungu tu iko ndani yako. Lakini Mungu anakuambia sawa, hii ni nguvu ya Mungu nimewekeza, hii ni nguvu yangu nimewekeza kwako, lakini kuna kitu ninachokitaka kwako. Ninataka moyo wako wa sadaka. Nitolee sadaka uone kama sitakufungulia madirisha ya mbinguni mpaka ushangae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vita nyingine ukiona inakuletea shida, itolee nini? Kuna sadaka inaitwa sadaka ya vita. Sema sadaka ya vita. Ukiona kuna mambo magumu hayaendi, wewe hilo jamaa lipandie sadaka. Mwambie Yesu, nimepiga rikarabosaka, nimechoka, na Roho Mtakatifu amepiga, amefanya kila kitu, yeye ana nafasi yake. Sasa ninageuza direction ya upepo, ninapanda sadaka. Hii sadaka Bwana ni ya kupigana vita, ikawapiga maadui zangu wote mahali popote walipo, wawe baharini, wawe milimani, wawe kwenye mabonde, ninaipanda hii sadaka ikapigane vita. Haleluya. Wala utashangaa, wala utapata shida. Utashangaa wanapigwa tu, wanapigwa, maana sadaka yako huwa inasema, inaongea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asiyetoa sadaka, madhara anayoyapata huwa anadumaa kiroho, hudumaa kiroho. La pili, hafanikiwi. Ana upako wote lakini hafanikiwi. Kuja kuona wapendwa wengi wanaomba lakini hawafanikiwi. Tena ndio wamekuwa majanga kuliko watu wengine wa ulimwengu mwingine. Tena wamekuwa na shida kuliko wale ambao hata hawana Yesu. Sasa ukuu unaijua kweli. So unaijua kweli. Mwingine wa nje haijui kweli. Haijui kweli. Lakini ukishaijua kweli, Mungu anaanza kushughulika na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kushughulika sasa. Sasa unaijua kweli, na shetani mshtaki wetu kumbuke. Anasema huyu anaijua kweli. Sasa mimi sitakubali umbariki kwa sababu hatoi. Si umesema ukitoa ndo unambariki? Akitoa si unambariki? Sasa kwa nini umbariki wakati hajatoa? Na Mungu ni Mungu wake, anasimama.
Anasubiria masomo kama haya yapite mbele yako yakufungue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna sadaka nyingine itasababisha ufanikiwe usidumae. Bwana Yesu asifiwe. Eneo jingine sadaka, nimesema sadaka, madhara ya mtu ambaye hatoi, hukataliwa, anakataliwa. Masomo yatakukataa. Ulikuwa na mchumba wako atakukimbia tu. Maana kama ulipelekwa kule kwa mganga wa kienyeji, mizimu imekufunga usije kuolewa au kuoa, anakimbia anaondoka zake. Maana yale mapepo yametolewa sadaka na walali wa kuzuia. Kwa hiyo unashangaa ni mtu wa kukimbiwa, ni mtu wa kukataliwa. Kila unalofanya linakataliwa, kila unalofanya linaharibika. Unakuwa ni mtu wa vita kila wakati, maana wao walishakutolea sadaka kwenye madhabahu zao. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba ni muhimu sana kutoa sadaka ili kusudi usije ukapata madhara kama hayo ukashindwa kusonga mbele katika safari hii ya mafanikio ya kimwili na kiroho pia. Bwana Yesu asifiwe. Asiyetoa sadaka pia madhara yanayompata, anakuwa mdhaifu, mgonjwa kila wakati, udhaifu wa mara kwa mara, udhaifu usioisha, leo hili kesho hili, muda mwingi ni hospitali kuliko kuwa mzima, na fedha nyingi sana anazimwaga hospitali kila wakati. Magonjwa yanalipuka kwa watoto, mara yanalipuka kwake mwenyewe. Kwa unakuwa na madhara kila wakati anafuatilia. Kwa sababu nini? Sadaka hakuna ulinzi. Sababu Biblia inasema sadaka ni ulinzi, inafanya ulinzi wako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sadaka inafanya ulinzi wako uwe na baraka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka nyingine, sadaka ya malimbuko. Sadaka ya malimbuko, tunaona hawa watumishi wa Mungu, tunaona Habili naye akaleta wazao wa kwanza. Haya yalikuwa ni malimbuko, uzao wa kwanza. Umepata kazi, lazima umtolee Mungu mshahara wako wote wa kwanza wa mwezi. Hapo ndio shughuli. Fikiria umetoka kwenye majanga, alafu umetoka kwa ajili ulikuwa na safa, mara unasikia Mungu anakusemesha kwamba toa malimbuko. Yaani ule mshahara wako kama ni milioni 5, milioni 2, 600,000, 250,000, 300,000, utoe madhabahuni, ni malimbuko. Inauma kweli, lakini utawekeza kwa miaka yako yote, utakuwa na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na sadaka inayouma ndio inaleta baraka. Sadaka inayokugusa malimbuko yako ya uzao wa kwanza. Kama ni kazi umepata mshahara wa kwanza, mtolee Bwana. Kuna watu wanadaiwa madeni mpaka leo, anadaiwa, anaambiwa limbuko lako la kwanza hujawahi kutoa toka ulipoanza kazi, hujawahi kutoa limbuko. Na Mungu asahau hayo madeni. Usije ukafikiria mimi ni shamba, mimi unajua nilifanya makosa sasa sikujua nani, lakini bado una uwezo wa kukumbuka mshahara wako uliolipwa na ukamtolea Mungu limbuko. Au kipato chenu cha kwanza mlichopata ukamwambia Baba, ninakukumbusha kwa habari ya limbuko langu, nilipoingia kazini mshahara wangu kwa ni kiasi hichi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Au Bwana Yesu, mimi sitaangalia mshahara wa kwanza kulingana na thamani ya fedha kipindi kile, ninatoa kulingana na thamani ya fedha niliyo nayo ya kiasi hichi, ninaweka kama alama mbele zako, unifutie, unifutie. Kwa sababu kuna watu walikuwa wanalipwa 50,000 miaka ya nyuma, na ilikuwa ni kubwa kweli. Lakini mwingine anaweza kusema thamani ya fedha sasa hivi imepanda, Bwana Yesu, ninatoa limbuko kufuta deni. Na unashangaa mtu huyu aliishi kazini, kila siku ni majanga, hapandishwi cheo kazini, hakuna cheo anapandishwa, amebaki kwenye hiyo idara moja, hajapandishwa. Wenzake wanapandishwa, wanapata appetite ya kujisomea, ya kupata kozi mbalimbali, kuweza kupata madaraja mengine ya masomo, lakini tazama, yeye amebaki hapa alipo, hajawahi kupandishwa nafasi, hajawahi kupandishwa daraja, yuko pale pale mpaka kuna wakati alistaafu kwenye hilo daraja. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho hakuna impact. Katika ulimwengu wa roho mapepo yakiangalia yanasema huyu hapaswi kupa mshahara wako wa kwanza alikula wote. So hiyo ni mbegu ya limbuko la kwanza kwamba uweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nakumbuka bila shaka kwamba Mungu atarejesha miaka yako iliyo na nini? Na parara. Ina maana kwamba Mungu anakwenda hata kwa miaka ya kwanza, mahali ambapo ulifanya makosa.
Lazima mtolee Mungu limbuko, hata kama ameshastaafu, uko kazini, bahati nzuri, tolee Mungu limbuko. Kumbuka, mwambie Bwana Yesu, limbuko lako nilikuibia, maana sikujua. Tunaona sasa watumishi wa Mungu Habili, sadaka yake ya uzao wa kwanza ama ni limbuko, inatolewa nini? Inakubaliwa na nani? Na Mungu. Kwa kuna sadaka nyingine huwa zinakataliwa. Sadaka yenye manunguniko, sadaka ya masikitiko, Mungu apokee. Kila sadaka inaenda kwenye malengo yake. Kama nilivyosema, sadaka ya fungu la kumi ni kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Wale washibe, wafanye kazi ya Mungu, wasiwe na mawazo mawazo, wafikirie cha Mungu, wapate taarifa, wahudumie kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaona namna ambavyo sadaka inaweza ikafanya communication kubwa sana kati yako na Mungu na ikasababisha mafanikio yako. Kuna sadaka nyingine, sadaka ya kupanda mbegu. Unataka ulipandie jambo lako mbegu, itolee sadaka. Unataka upande mbegu katika kila jambo lako. Kuna wakati mwingine tolee Mungu sadaka, maana wao walikufunga na mbegu zao za kipepo, walikutolea kwenye miungu Baali huko, wametoa kwenye madhabahu zao, wamesema maneno yao kule. Pamoja na damu ya Yesu ndiyo ipo yatosha. Pia Mungu anataka kuona kwamba, Yesu anahitaji kuona kwamba unashika sadaka yako, unamtolea Mungu kwenye madhabahu. Ninapanda sadaka ya kupanda mbegu ili kusudi niweze kuvuna, iweze kuota. Panda mbegu kwa ajili ya ujenzi wako. Panda mbegu ya sadaka kwa ajili ya masomo. Panda mbegu kwa ajili ya kazi unayoifanya. Panda mbegu kwa ajili ya masomo na kazi yako na ndoa. Panda mbegu, mwambie Bwana Yesu, napanda hii mbegu nipate mume mwema, napanda hii mbegu nipate mke mwema, napanda mbegu hii nipate uzao kwenye tumbo langu, sijapata watoto mpaka leo. Napanda hii mbegu nipate mtaji. Kwa sababu sadaka inaenda kupiga kila viambazo. Maana kwa wao ulimwengu wa giza unatufunga kupitia sadaka za madhabahu za kwao. Kwa unashangaa sasa mtu huyu anaendelea kupita kwenye nyakati ngumu na majira magumu. Kwa hiyo wapendwa, sadaka ni kioo cha kwako, kitakupa maarifa, utaona unakoelekea, utaona taarifa zako, utaona maendeleo yako, utaona kila kitu. Hatuwezi kusema kwamba tunamuomba Mungu sana, tunakesha sana, tunaomba sana, tunasoma neno, sawa kabisa. Lakini Mungu anasema watu hawa hawanitolei, mioyo yao iko mbali na mimi, hawatoi sadaka. Kama utoe sadaka ya fungu la kumi, anasema mtu huyu anaitwa nani? Mwizi. Ni mwizi kabisa, mwizi kubwa tu, jambazi, unamwibia Mungu. Yesu aliwahi kuibiwa? Yesu hajawahi kuibiwa. Hicho anachokipata mtolee Mungu. Kama ni mfanyabiashara unapata profiti, chukua umehesabu ya faida yako, chukua weka pembeni. Usione shida, weka pembeni. Mwisho wa siku na utaratibu wako wa kutoa kwa wiki, mwingine utaratibu mwisho wa mwezi, unaweka usije ukajaribiwa. Mtolee Mungu. Ni mshahara wako unapata, nikipata nakipata kidogo kidogo, weka. Juzi nilikuwa mahali kuhubiri Jumapili, nilipokuwa kule kwenye hilo kanisa, nikaona watoto wadogo, nikaona wamama, wa baba, na mpaka watoto wadogo wa shule za msingi wameshika bahasha zao, wanakuja kumtolea Bwana Yesu sadaka ya fungu la kumi. Nikashangaa kweli. Kumbe wamefanya nini? Wamefundishwa namna ya kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe nikaja kumuuliza, nikamuuliza mchungaji niliyekuwa naye, mchungaji, mbona mpaka watoto wasemaje? Tumewafundisha fedha yao ya shule, akipewa 1000 aweke nini? 100. Kwa hiyo tumewafundisha sana waje nazo. Ni wa sekondari anapewa 2000, anaweka 200. Anakusanya kusanya mpaka mwisho wa mwezi. Wewe unafikiri Yesu ataacha kumbariki kwenye masomo yake? Shetani atapitia wapi? Pepo litapita wapi? Hayo mapepo yatapita wapi kwenye masomo yake? Majaribu yatapita wapi? Maana kuna wakati mwingine shetani anatuma majaribu yaje yakupige. Yakija anakutana na sadaka ya fungu la kumi na kugadi, inakulinda. Yanakutana na nguvu ya Mungu inakulinda usiku na mchana. Yanakutana na nguvu ya Mungu isimame kwenye malango yako. Unapokuwa na utoaji mzuri wa sadaka, Yesu anazidi kusogea mbele yako. Yesu anasogea karibu na wewe, anaanza kusema na wewe. Oh, kwa sababu mtu huyu unajua anachokifanya.